Muntu fanayo insufficient insulin kake marungoni si?
Yes.
Okay. Isa hiyo ni katika wantu wa type 1 amo wote wawili ba?
Okay, mbele wantu wa type 1 ndiwo zaidi. Tabile ni common kakao. Kasani utawanaba insulina. Kasani your pancreas yao is not producing insulin. Na ichwawa nao ni very tiny, ni very, very small amount. Ni kasani beta cell zao sfile. Isa ni wantu wanao type 2 mathalan, ni adi, wetu nayo insulin ya kutosha, lakini you have insulin still. Tabile, tunayo ya kutosha. Isa lakini chuwaye sukari ni zaidi iko ilu, mathalan, 19, 20, lazima takpata DKA. Chuwaye tunakulangala ruhuye. Because sukari iko ilu zaidi. So the difference is, o muntu nayo type 2, takadira kuwa na to manage their sugar, maana kwa yuko 7, yuko 6, yuko 8. Lakini mara moja chuwaye nakupita 15, 14, 30. I was dealing with mwanamke ukalanto Londani, ni type 2 diabetes, lakini sukari 19, 21, 25. Mambire i hatari, karibu we takingira maana ya hatari, tahtawakili na matoni na tapata DKA, but wasn't listening. Siku moi, they end up at the hospital, they had DKA. So, ni lazima muntu kulangala sukari. Chuwawe na kijila tunakulangala. If you are stressed out, if you are like, tunakulala isa sura, tunakuna mai isa sura, tunakulangala ruhu yo, then hata type 2 utakpata. Lakini wantu hupatwa zaidi ni type 1. So if it makes sense. Isa ichwa muntu nasulakiwa sukarie kulangala kila fijiri, tasaye kuja kuja. Suali walikoni the difference between muntu kulangala daily monitor fijiri na A1C level ya miezi mitatu. Okay, it's a daily monitor, muntu kulangala kila fijiri kwaye na kulangala sukarie, ni sura kwaye na kiwa sukarie ikopi. Na iyi hupimani free floating chintu adwa glucose uvilowa. Maana iyo sukari nakalantu karka malungoni kako ama na kinendo. Wakati oyo. Isa waktawe nahtaro sukari, fijiri kulangala sukariyo, inakhambila wakati oyo sukariyo iko kamu. Ama malungoni kako sukariyo iko imo. Icha nambari mathalan, because ni float, it's a free float. Mara henda ilo, mara henda tini, haikalanti tuyo papo. Na ichwawe waktawe tukulangalo fijiri itakhambila. Ichwawe wene nambariyo ni kamu. Isa for example, normal blood sugar ni kamu 5.7 yinu. Usulo kwa 5.7 ama less. Iyo ni muntu normal. Pre-diabetic isa, chwawe ni muntu na kingira karka pre-diabetic, ama tasawe kupata sukari, then takuwa ni 5.7 na haya, mpaka 6.4, tuseme, chahade, jisio nakhtosho. Mi nambari yinu hapa moi humvererisha, lakini nakhtosha from 5.7 to 6.4. That is norm, na pre-diabetic. Normal ni adi, muntu tana sukari ni 5.7 na below, mathalan. Ama below 5.7, let's say 5.6. 5.6 ni normal. Na ntinike. Ichwawe ni 5.7 na haya ama mpaka 6.4, then you are pre-diabetic. Okay. Isa sukari numa fijiri na kulangala diabetes yako ni 6.5 or higher, then you are risk kwawe na usukari. 6.5 to up. I might be wrong a little bit, but lakini nakhtosha normal jisio nambari zinu. Ichwa nambari za America sabatowa na mari mahala zingine sabatowa Saudia na mahala ampi, then 70 to 100, 100 mpaka 100, 125 is pre-diabetic.
Tasawe kupata sukari. Then from 126 and above maana kwawe ni diabetic. So muntu sura kiwa, lakini takiwa lini? Kwawe na kulangala fijiri at the exact moment takhambilo sukari yo. So it's a free flow, maana glucose sitting in your bloodstream hapo wakati oyo fijiri wakati awe takonroko. Iyo itakhambila daily monitor iyo kwawe na kulangala fijiri. Okay, A1C ufanya ni kazi ye is iyi basically is a sugar coated blood cells inakingira karka zaidi deeper, maana karka malungoni is not at the exact moment, so kwa wakati oyo, lakini inakulangala miezi 3 ya pisiro. It measures the percentage of your red blood cells, maana kwa inakulangala ni percentage yako tangu miezi 3 karka blood cells zako. So ikomele kamu mathalan ikomelo cause sugar makasani sukari huwa inakaranta karka malungo na huwa ishikamene na hemoglobin yako, the protein yako no, hulangalo karka red blood cells zako. Red blood cells zako hizo zina karantani zina kulangaloa wakati ya ipisilo miezi 3 ayo inakulangaloa iwaliko isukari wakati oyo. So ichiwawe langalile sukari yo mathalan A1C yako ilangalila average, haikhambili wakati oyo, itakhambila average tangu miezi au 3. Leo iwaliko 8, kesho iwaliko 9, tondo iwaliko iwele mathalan iwele 7, tondo mingine iwele 11. Kila munti sukario iwele mathalan iko ilu na ntini mathalan mara iko 5, mara iko 10, mara iko 9, mara iko 7. Isa iyo A1C hulangala average for the past 3 months. Waina kulangalo average yako itakhambila mathalan ni 9 ama ni 8 ama ni 7 average yako ishikamene how high it was. Maana ichiwawe mathalan kila muntu iwaliko 10, 11, 15, of course average yako itakuwa high. Ichiwawe ni 7, 6, 3, I mean 5, 8, 7, 6 jisio nanko average yako itakuwa ntini. So the 3 month A1C hulangalowa the average ya the last 3 months yawe pisiro. So the last 3 months yawe pisiro average yako ichiwayo ni 8 kwa mfano ama ni 7. 7 is the best maana muntu kuwa nayo as a diabetic individual. Sura muntu kuwa na ku aim 7, lakini ichiwawe ni 8, ni 9 na 10, then you have to work on it. So isa suali waliko hal muntu wanakingila karka coma anakingila jisia. So that means like disami ntambilo ama nfahamilo ichiwa sukari iko high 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 every day, mathalan iko ilu ilu ilu, of course average yake itakuwa high. Then average yake ichiwa high, of course umo hatarini umo kahasanta na kulangala sukari za sura tana kufana he or she not managing their diabetes maana proper itakuonyesha. Lakini ichiwawe you're managing your diabetes very well, maana that means your sukario, the average of 3 month A1C level yako is going to be lower and you are doing just fine. And aim 7, chiwawe na kindantini, lakini 7 I think is the best maana kwawe na ku aim khasa wantu wana sukari for A1C level yao kwa wanakulangala and to aim a number at least average yao kwa ni 7. And I think itambila because ichiwami maana mathalan hapamoneleze kachingerenza chiwami nakusamehowa because it's very complex maana kufasirowa kachimini i A1C level. A1C level, it just measures percentage of our blood cells so that have sugar and permanently stuck to them, like to your body, okay, to our stream. And it processes, you know, the glucose level, ama called glycation. So because of the sugar sticks, so it attaches to hemoglobin, the protein in our body inside our red blood cells. Since the red blood cells live for about 3 months, And then measuring that sugar coating shows your average control over the time. I think that's the best way to explain. So ichiwasi isfahamile nutshell yake, the nutshell of this is 3 months, the average of your blood sugar in your maana karka malungoyo. So chiwabe langale kila munti ama langale 3 months, it just depends how high or low your sugar is. Nakutosha ifahamile. Barakallahu fikum, jazakumullah khair.